Niko na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, kulia kwangu mwenyekiti wangu wa kata muhimu sana, kata ya Kigogo katika jimbo langu la Kinondoni, lakini kushoto kwangu hapa ni diwani wa kata ya Kigogo, lakini vile vile ni naibu meya wa manispaa yetu ya Kinondoni. Ukiniuliza kuhusu muungano, nasema kwamba muungano ni kitu kikubwa sana na ni muhimu sana kwa mustakabali wa nchi yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wengi hawajui jina la Tanzania, kwamba Tanzania ni matunda ya muungano. Hakuna Tanzania pasipo muungano. Wazee wetu katika miaka ya 64 waliunganisha nchi mbili, ambayo moja inaitwa Zanzibar, lakini ya pili inaitwa Tanganyika. Baada ya muungano huu ndio ikapatikana jina Tanzania. Kwa hiyo sisi vijana ambao tupo tumejikuta tuko kwenye Tanzania, lazima tujue hakuna Tanzania pasipokuwa na muungano. Na historia ni muungano muhimu sana ambao kwa Afrika hakuna muungano ambao ushafikisha miaka 55. Na kwa namna wazee walivyotengeneza muungano wetu, tunaamini muungano huu utakuwa wa kudumu. Na bahati njema kwamba makundi yote yanafurahia na muungano, kwa maana Wazanzibari wanafurahia na muungano na Watanzania bara wanafurahia na muungano. Kwa hiyo haya yanatupa amani na hamasa ya kwamba muungano wetu utakuwa ni muungano wa kudumu, na changamoto ambazo zinajitokeza katika muungano ni changamoto za kawaida, hata katika muungano wa ndoa. Pamoja na raha zote za ndoa, lakini zina changamoto, na wale ambao wanakaa kutatua changamoto zao ndio wale ambao ndoa zao zinadumu. Kwa hiyo naamini muungano wetu kwa utaratibu tuliojiwekea wa kutatua changamoto zinazotokea kila wakati, basi ni mbolea kubwa kabisa ya kuhakikisha muungano wetu unadumu na muungano wetu unakuwa wa mfano barani Afrika.
Pengine Mheshimiwa Mtulia, umekuwepo bungeni kwa muda mrefu sasa, tukizungumza hapo nyuma na kabla ya kuja CCM, pengine katika utaratibu wenu wa kupitisha sheria, najua upande wa Zanzibar ulikuwa umewasilisha baadhi ya changamoto. Changamoto zile zimemalizika kwa kiasi gani na mafanikio ambayo yamefanyika ili kuhakikisha muungano unaendelea kuimarika?
Changamoto kwa kweli zinaibuka wakati kwa wakati. Mfano juzi hapa kulikuwa na changamoto kubwa sana ya umeme, kwamba umeme Zanzibar walikuwa wananunua kama wanaponunua watu wa kawaida, walikuwa hawanunui kama agenti ambayo inanunua umeme ili nao wakauze umeme, walikuwa wamewekewa na kodi ya VAT. Na changamoto ile ililetwa na ikaonyesha kwamba Wazanzibari wananunua umeme ghali zaidi kuliko wanavyonunua wabara. Kwa kweli wabunge tuliungana sote kuhakikisha suala lile la umeme linatatuliwa, na wabunge wa Zanzibar walionyesha hilo na wabunge wa bara tukawaunga mkono, tena bila kujali vyama vyetu, tulijali tu maslahi ya wananchi. Kwa hiyo changamoto ile ikatatuliwa. Lakini sasa hivi kuna changamoto ambayo iko kwenye mchakato wa kutatuliwa, ni changamoto ya kodi kwa bidhaa zinazotoka Zanzibar. Wazanzibari wanalalamika kwamba kuna bidhaa ikitoka Zanzibar inakatwa kodi Zanzibar na ikija bara inakatwa tena kodi. Na tulipowauliza watu wa Wizara ya Fedha wamesema hizi sio kodi mara mbili. Tunachosema Wazanzibari kodi yao iko chini, bara au Tanzania huku ukija huku mainland kodi iko juu. Kwa hiyo tunachotaka ili watu wa bara wasije wakakatwa kodi zaidi, wale wanaoleta mzigo huku tunataka waongezewe kile kiwango ambacho wenzao bara wanalipa ili wawe sawa. Sasa unapoongeza maana yake yule kule anaona umemkata kodi ya pili, lakini kimsingi sio kodi ya pili. Sasa hili jambo tumewambia watu wa Wizara ya Fedha ya Muungano wakae na watu wa Wizara ya Fedha ya Zanzibar waje na suluhisho. Hatutaki, hatupendi manunguniko manunguniko, tunapenda huu muungano, tunaupenda sote, tuna muungano wa history. Kwa hiyo ni jambo hilo wanalishughulikia, tunaamini watafikia mwafaka. Kwa hiyo changamoto kila zinapojitokeza zinatatuliwa.
Shukrani sana.
Hapo.